Renyo abantu ba minto mbiamore. Mbiamore naende. Muko salama? Nione kwa mkono wale ambao wamekaribisha baba hapa na wale ambao wamekaribisha Waziri Matiang'i hapa. Mimi niwaelezee ya kwamba wale watu wengine walikuwa wanasema ahadi jana, ahadi juu ya ahadi. Wakati umefika, lazima uangalie yule mtu ambaye anakupatia ahadi. Uangalie zile ahadi zake ambazo azikupatia pale mwanzoni, ni alizitimiza ama zilikuwa ahadi tu za bure. Ruto alituambia kutakuwa na laptop kwa kila mtoto, tulipata? Alisema tutapata stadium kwa kila constituency, tulipata? Alisema kila kijana atamuolea bibi, tulipata? Sasa hii ahadi ya jana ndio baba anasema ni ahadi, ni kama kunyamba kwa punda. Na yule jamaa na wale watu wa udaku, kazi yao imekuwa ni kupigana na Bwana Matiang'i. Wamekuwa wakipambana na yeye na wanataka atolewe katika serikali. Kweli kura zetu tutampatia kweli? Wale ambao wanasema wanakataa mambo ya udaku hapa Nyamira, tarehe 9 mwezi wa 8 tuamke mapema. Wamama siku hiyo tunalala na baika, mzee akikuguza namwambia bado, lazima tupigie baba kura kwanza ndio turudi kwa hii maneno ingine. Tukishapiga kura tungojee ile 6,000 ya baba, kwa sababu ni ahadi ya kweli. Mungu awabariki sana.
Asante sana gavana wa Homa Bay iko hapa. Sasa wale jamaa wamesimama, wamama wamesimama, women rep simama juu. Iko hapa Emily Nyanga.